Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Maulidi wa Kitenge, mchezaji ana mkataba, tunataka mkataba uishi. Sasa wao wanapolita kutokumjobisha mchezaji sio sahihi.
Mchezaji ana mkataba,
Mkataba wake umebaki miezi miwili, amalizie kwanza mkataba wake.
lakini miezi miwili si watu wanakaa mezani na kuzungumza?
Sasa na tunafanya posta na simu sasa hivi tuko NMB, kwani sisi si wafanya kazi? Kwani wewe Maulidi wa Kitenge, mbona ulikuwa Radio One leo uko huko Wasafi? Ni unahangaika unatafuta maisha.
Ndio.
Sasa mbona huko Radio One wewe ulikuwa hauna mkataba Radio One?
Nilikuwa na mkataba, nikaenda EFM nikawa na mkataba.
Sasa kwa nini Radio One hawajakuongeza mkataba ukaenda huko? Ungeongeza kabisa Radio One huko.
Ni maslahi, nimeangalia pia maslahi pia.
Na sisi tunaangalia maisha yetu pia, ni maisha ya mtu.
Kwa hiyo maisha manake mnasemaje sasa? Manake mmemweka sokoni Mohamed Hussein.
Na pia tunataka tutulie kwanza, ni kwamba tukae sasa tutulie, kuna siku tuwe free ili tufanye mambo yetu kwa kutulia, sio tupelekwe pelekwe mbio.
Kwani nani anawapeleka mbio?
Sasa kitendo cha mtu unamlazimisha saini mkataba kabla mkataba wake haujaisha, ina maana wanataka asaini kwa kukuonea aibu. Maulidi wa Kitenge.
Nani anamlazimisha Mohamed Hussein asaini mkataba? Nani?
Ndio kama hivyo, wewe kwa nini unaniuliza kwamba hadi sasa kwa nini tunakuwa hamjasaini? Sasa hilo swali uliloniuliza ndio jibu lake.
Lakini miezi miwili ndio imesalia, kwa hiyo manake yuko sokoni.
Bado lakini mkanii ligi bado, usajili ni mrefu. Sasa dirisha la TFF likitangazwa kuna miezi mingi. Kwa hiyo inatakiwa tukae tutafakari, tujiangalie tulipotoka na tulipo sasa. Kwa hiyo tupewe muda kutafakari, na pia kumbuka kijana ana mechi, anacheza Simba, Simba inatafuta ubingwa, kijana acho acheze mpira.
Sasa lakini wanasema biashara ndio iko sokoni sasa hivi na watu wanaitolea macho.
Sasa nani biashara iko sokoni, lakini sisi wenyewe bidhaa tumesema ngoja kwanza ni biashara mpunga wetu kwanza tuweke godani, tuweke ghalani kwanza, mpunga wetu uwe na thamani.
Na dau lake ni
Hatuwezi tukauza mpunga wetu mpya kwa haraka haraka, ni bei inakuwa ya chini.
dau lake linasomekaje? Dau lake hebu tuambie.
Tunahitaji pesa ya maisha ambayo Shabalala naye akistaafu mpira baadaye asiwe kama Alphonse Modest wa Mtibwa.
Nataka pesa ya maisha, manake nini? Manake mmetangaza dau kubwa, basi itakuwa
Hapana, sio dau kubwa, hela za kawaida tu, kwa kuwa sasa hivi anapata ndogo sana. Sasa tunataka hela za kawaida tu ambazo thamani yake yani ionekane kijana. Nadhani Maulidi wa Kitenge unamjua Alphonse Modest?
namfahamu, lakini tumzungumzie Shabalala, thamani yake ni ngapi? Shabalala Mohamed Hussein Mzozo.
Shabalala hakuwa na thamani kubwa sana, sio kwamba labda sisi tuna tamaa. Shabalala thamani yake ni 100, lakini unapunguza punguza hata 75 basi. Lakini sasa tunachosema tunahitaji kwanza, kabla hajachukua hizo hela tunahitaji kwanza tupumzike baada ya kazi kubwa tulioifanya Simba miaka 7. Nani Maulidi wa Kitenge, Shabalala ni
Lakini mnawaweka kwenye presha mashabiki na wanachama wa Simba, maanake wanaona kama Yanga wanamtolea macho, au msije mkawa mmemalizana na upande mwingine nyinyi.
Yanga nao binadamu pia, maana Yanga sio binadamu. Hata huku Uswahilini tunapokaa kuna Yanga na Simba, kuna watu wa Yanga pia wamemlea Shabalala. Kwamba hata sasa Shabalala akienda kucheza Yanga anakuwa anacheza sehemu ambayo nao ni binadamu.
Lakini mnatutisha namna hiyo, kwa sababu mnawaweka watu kwenye presha mashabiki wa mnyama bwana.
Hatuwezi kuwatisha, ni kama mkurugenzi wa bandari anaambia shirika la Posta na Simu, kawaida tu kwenye maisha.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.